Sana mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai, karibu sana thĩinĩ wa channel ĩno ya Pastor Joel Barton. Ni tukatiane moyo leo katika neno la Bwana. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ oro ũguo, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Now, ĩno thĩ nĩ nyonete maũndũ maya na nĩ maũndũ mamakĩtie mũno. Nĩ ũhoro wa gĩtonga na mũthĩni. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninafikiria kwamba ndio maana Yesu alikuwa na shida sana na matajiri, kwa sababu Yesu alikuwa na problemu kubwa sana na matajiri. Kwani wewe ndũraririkana harĩa handĩkĩtwo atĩ nĩ kũhũthĩire ngamĩra ĩkagerera kahoro-inĩ ga cindano gũkĩra gĩtonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Haleluya. Kuna tajiri na kuna mtu hana, tukimwite ũguo. Nao na nikaja nikaona ya kwamba kutoa ni moyo. Ni kama vile mwimbaji wa wimbo aliimba akasema ya kwamba kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa sababu unaweza ukakimbilia mtu mahali akiwa na pesa na unajua kweli yuko nazo. Kama mwingine nimepigia simu juzi mahali nikamwambia, kuna mtu amepatikana na shida mahali tu kusanye kusanye tumsaidie atoke, akaniambia hawezani na hiyo. Ni rafiki yangu sana na hajakosa, na ndiramwitagia pesa nyingi, ndiramwitagia magana maya, nilikuwa namuitisha 200. Sasa akaniambia hana. Nikaja nikaona haya. Kwa hivyo hawa ni watu wawili tofauti, tajiri na maskini, they are two different people. Na unaweza pata mtu ambaye huyo mwenye hana, ambaye anafanya hizi mnaziita haso. Unajua matajiri hawajui haso ni kitu gani. Na ukienda kwake afadhali akope, umwambie brother, my sister, watoto wangu wako na njaa, jana hatukukula na hatuna hata leo, hatuna matumaini. Huyo mtu afadhali aende akope mahali anakopaga kwa duka kwa jina yake, aje akuletee. Enda kwa tajiri, hata kikombe ya uji ya shilingi 20 hawezi kukununulia, pesa yake inauma. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyu mtu kinachonishangaza ni kwamba hata yeye mwenyewe, wacha wewe, hata yeye mwenyewe kutengeneza huo mwili wake hawezi akafanya. Hawezi akaenda akachoma nyama ya 300 akule. Mbeca icio ni nyingi muno. Hawezi akaenda akanunua kinguo cha 10,000, hizo pesa ni nyingi sana. Wapendwa, Ayubu arauga atiriri, ndokire ũguo ndĩ itarĩ na ngacoka itarĩ. Nĩ andũ aigana makuĩte magatiga indo ciao. Ndũhũthĩre indo wega icio Ngai akũhete, tondũ Mwathani agĩkũhete indo ũhũthĩre. Ũraigĩra andũ nĩkĩ makairĩa rĩrĩa ũgakua? Kwa nini unawekea watu mali yako wakule wakati hauko? Si uzitumie. Tumia pesa vizuri, Mungu amekupatia uzitumie. Twatũngana nawe ngũrĩra gĩkombe gĩa ũcũrũ. Twatũngana nawe ngũgũrĩre gĩkombe kĩa ndubia, angĩkorwo ndĩ na ũhoti mũndũ wa Ngai wa gũkũgũrĩra gĩkombe kĩa ndubia. No ti kũnjĩraga brother ndirĩ, na hĩndĩ ĩyo mũhuko waku wĩna 500, na rĩngĩ magana macio matano ona matirĩ budget-inĩ. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata kama huwezi ukanifanyia mimi, jifanyie wewe mwenyewe. Acha tuone ya kwamba uko nazo mpendwa, unavaa vizuri. Wacha kuvaa nguo zingine zimeshuha pande hii na pande hii zingine zimeshuha. Ai, kamwathani agĩkũhete pesa ciake, ndũhũthĩre pesa wega nĩgetha imenye gwaku nĩkũ. Ũraiga ciake. Ni za nini unaweka? Nao, reke ngũthomere maandĩko marĩa haha tũigue. Maandĩko marĩ thĩinĩ wa mbuku ya Thimo 11 na kamũhari ga 24. Methali 11 na mstari wa 24 inasema hivi, kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Hau niho tũrĩ. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũhurunjaga, akagũra gĩkombe kĩa ndubia harĩa, akagũra macini kanitha-inĩ, agakĩra andũ nyũmba ya Ngai, agakora kũracangwo speaker, ena ũhoti wa kũgũra speaker, akagũra ng'ima. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo anatawanya. Akikutana na masikini mwenye amelala njaa, ananunulia watoto wake unga, Ngai agakena arĩ matu-inĩ. Neno linasema kwamba kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Lakini kuna mwengine hapa. Kuna mwengine ako hapa. Hena mũndũ ũngĩ rĩu wĩ haha, no nĩwe ndĩrenda twarie ũhoro wake. Kuna azuiaye isivyo haki. Kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, Anyweshwaye atanyweshwa mwenyewe. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio tũmaĩ. Mũndũ wĩkaga andũ ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega. Ĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio tũmaĩ. Ĩ mũndũ wĩkaga andũ ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega. Kuna azuiaye isivyo haki, nĩ kũrĩ ũnyitagia makĩria. Kĩu kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, lakini huyo huelekea uhitaji, ũcio atũraga ho, atũraga o mabataro-inĩ. Haleluya, atũraga o mabataro-inĩ, enacio no ndangĩkũnengera, enacio no ndangĩhũthĩra, anazuia vibaya. Hiyo ndio Biblia inamuita ya kwamba anazuia isivyo haki. Nĩ anyitĩtie mũno indo ciake. Twanona andũ ĩ andũ mũndũ ararĩithia mbũri na ngũkũ, ona ndagathĩnja kamwe anyue thubu. Ĩ ndakauga mũtumia ndugĩra itumbĩ rĩrĩ, ngũkũ nĩrekire itumbĩ rĩa kĩenyenji reke ndĩe ngĩcokeria mwĩrĩ ũyũ ngatho. Ndakarĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, reke agakoma, reke akaringa thĩ, ĩĩ wacha agonge chini. Ngũkũ icio nĩcio ciambaga kũrĩo hĩndĩ ya macakaya. Okorwo kwĩ mbaũ araigĩte kũu, icio nĩcio ciambaga kũhagĩra gĩtheri hĩndĩ ĩyo ya macakaya make, na nĩ aregire gũcihũthĩra hĩndĩ ĩrĩa abatiĩ kũhũthĩra. Nĩ kũrĩ kũnyitia kũũru. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũitangaga. Kuna atawanyaye lakini huongezea zaidi, ũcio athiaga na mbere na kũrathimwo. Ngai nĩ akenagio nĩ ngoro ĩyo ĩheanaga. Mungu huwa anafurahishwa na hiyo roho ambayo huwa inapeana, huo moyo ambayo huwa unatoa kwa hiari unapeana. Moyo huo, maandiko yanasema kwamba moyo huo huwa unaendelea na kubarikiwa. Lakini huyu ambaye anazuia isivyo haki, yeye huwa anaelekea uhitaji. Mũndũ ũcio no muonete ũguo, no ũrigwo kana nĩwe mwene ngoroba ĩrĩa akĩhana o kũheo, akĩhana o thĩna. Mũndũ ũcio na enacio indo, Ngai nĩamũrathimĩte akamũhe indo, no nĩ tondũ wa ũnyitia wake, mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ agaga mabataro, ndarĩ hĩndĩ agaga mahitaji, tondũ wathiĩ gwake ndirĩ wamwĩra ngũrĩra ũcũrũ, ndingĩkũgũrĩra ũcũrũ na ngũre indathi. Rĩu no ũgũrire ũcũrũ. Ndĩraiguire gĩtonga kĩngĩ, ndirĩ nĩũrahea rũgano rũu, aranjĩra ya kwamba walienda mahali fulani. Andũ itonga, Ngai atuteithie. Mungu atusaidie sana sisi matajiri. Sisi matajiri Mungu atusaidie sana. Na nilikuwa naambiwa walienda mahali kunywa chai. Na wakati alikuwa anaenda kwa hiyo hoteli chai ilikuwa ni 20. Sasa akaenda akapata chai imepandishwa na shilingi 10. Arerire ũcio tũtingĩnyua cai ũcio haha. Ai, cai ũcio nĩ wagĩa goro. Na wongererwo na ciringi 10 woka 30. Ndangĩruta ciringi 30. Na ti mbeca tarĩ nĩ mũndũ ena maburoti na makari bara. Lakini hawezi akatoa shilingi 30 akunywe chai. Na nĩwe ũranyua. Ti atĩ nĩ mũndũ arekĩrĩra ndeo yake, nĩ yake. Haleluya. Rĩu mũrata ũcio wakwa aranjĩrire atĩrĩrĩ, marethire marathiũrũrũkire, marethire cai wa ciringi kĩbaũ. Marathiũrũrũka, marathiĩ, ya, arendaga wa 10. Na ngatigĩte cai ũkiuma 10. Ilikuwa ni 10 bob. Walizunguka. Sasa alipata imeongezewa ikafika 20. Ehe, nimekumbuka hiyo story. Mahali alikuwa anakunywa chai by then ilikuwa ni 10 bob. Sasa akaenda akapata chai ilipanda ni 20 bob. Akamwambia rafiki yake, hapana, oh tutingenywa. Tuthie together wa 10. Walizunguka wakazunguka wakazunguka, hakuna saa hii mahali unaweza ukakunywa chai ya shilingi 10. Mundu ena makari na ena maburoti. No ndangĩgũra cai ongerere 10 anyue cai wa kĩbaũ. Nĩ thĩna ũrĩkũ mwĩ naguo inyuĩ itonga ici? Ni shida gani mko nayo? We nĩ ũrenyuĩra ndubia nĩ yaku na ndũngĩgũra, ndũngĩongerera 10 unywe shilingi, ugure chai wa shilingi 20. Sasa huyu hata ndiye alimwambia, akamwambia sasa hiyo 10 uko nayo, wacha niongezee hii 10 ingine basi tũgĩthiũrũrũkire mũno gũkũ. Wewe ũkũgũraga 10 ĩ, na niĩ ndĩna kĩbaũ haha, reke tũkĩongerere. Rĩu hana ta ndegũrĩra na niĩ hana ta ndegũrĩra. Sasa tukae hivyo, umejinunulia na mimi nimejinunulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sasa wewe uko na 10 bob na tuko wawili, si ni 20. Sasa wewe lipa, mimi na mimi wacha nilipe hii.
Manake huyu amezungushwa mpaka amechoka. So kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Huyu azuiaye isivyo, sijui kama wewe unazuia sana, wewe ni mkono gamu, mkono birika. Andũ aya nĩ ndaigua mami akiuga atĩ ndũngĩguna ona ngui hĩndĩ, niĩ ndiũĩ nĩ ngui hĩndĩ rĩekagwo atĩa na ngui, atĩ mũndũ ũcio ndangĩgunĩra ngui hĩndĩ. We kwĩgunĩra ngui hĩndĩ, nĩ mũrĩte nyama ihĩndĩ mũgathũgũna rĩothe na nginya mũtirenda kũhe ngui. Ndangĩgunĩra ngui hĩndĩ. Mũndũ ũcio wanaitwa mkono birika, wanaitwa mkono gamu. Yaani huyo mtu ana Mungu ndio amembariki, lakini ni mkono gamu, hamwezi saidiana kwa haya maisha. Na nĩ kĩndũ gĩake gwangĩkũhe akwĩre gĩkĩ nĩ ndakũhe, haka kiwe na masharti. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Ile utakaomfanyia mwenzako na wewe itakurudia. Hivyo ndivyo maandiko inamaanisha. Ukimnywesha mtu wewe pia utanyweshwa. Anaweza kosa kukunywesha wewe, lakini siku moja utanyweshwa, kwa sababu Mungu huwa anaweka kumbukumbu za mambo mazuri. Ukimtendea mtu kitendo kizuri kinawekwa katika kumbukumbu ya Mungu, na siku ya uhitaji wako itakapofika, Bwana atakulipa kile kitendo ulichokifanya. Kwa hivyo jifundishe na werute kunyuithagia andũ tumai. Jifundishe kunywesha, kwa sababu siku moja ya siku katika uhitaji pia na wewe utanyweshwa kulingana na neno la Bwana hapa katika kitabu hiki cha Methali, ya kwamba anyweshaye yeye naye pia atanyweshwa mwenyewe. Nĩ ũgakundio ihinda rĩaku rĩakinya. Ũguo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, ruta guoko gũkũ tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkabatara gũteithio, tondũ ũrĩa ũneanaga nĩwe ũrathimagwo. Hallelujah. Mkono unaotoa ndio mkono unaobarikiwa. So ukija kwangu leo, kesho nitakuja kwako. Ama ukisaidia mtu, kwa mfano mtu amekuja kwako amekulilia, na kweli uko katika hali yako inaweza ikamsaidia, na umsaidie Bwana, siku yake ikifika na yeye atatumana wakati utakapopatwa na shida. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo. Kuna wakati mmoja nilipatwa na mtu Nairobi tu hii, na huyo mtu alikuwa ni Mkamba, na nikawa niko mahali dukani ninauza duka. Akaja saa 12 akizunguka zunguka. Neno moja aliloniambia la kwanza, aliniambia naomba kama kuna mkate mbaya unipatie nile, kama kuna mkate uliooza unipatie nile, kwa sababu nitakufa na njaa. Nikamuuliza, kwa nini nikupatie mkate uliooza na wewe si umbwa? Kwa sababu mikate iliyooza huwa huku inaliwa na umbwa, wewe ndũrĩ ngui, ingĩgĩkũhe mũgate mũthũku nĩkĩ ũrĩe? Nikamwambia hapo karibu kulikuwa na hoteli, nikamwambia enda upewe chakula ukule na ukunywe chai, alafu ukuje uniambie ni kitu gani uko nacho. Akaenda akala na baadaye akaja akaniambia, sikiza nikuambie, mimi nilikuja jana, mama yangu amekufa kule Ukambani na tumemweka makaa sijui na chumvi na nini ndio asinuke, alafu ndio twende, nimekuja kutafuta baba yangu twende tukamuzike. Na mahali nilimkuwa nimemwacha baba, nikaja nikasikia amehama hayuko, na mimi ndiye first born na sikuwa na fare ya kurudi nyumbani. Wakati huo anaishi pale Huruma. Akaniambia ameenda pale police station, akaambia mapolisi wamsaidie, ama kama kuna gari inaenda saidi hizo wamconnect, aende akazike mama yake kwa sababu sasa gari imekosekana. Wakamwambia ndũngĩũka Nairobi ũtarĩ na mbeca cia gũcoka kwanyu. Hivyo ndivyo polisi walivyomwambia, huwezi ukaja Nairobi kama hujajipanga na fare ya kurudi kwenu nyumbani. Mwathani Ngai arogocwo. Sasa huyo kijana nikamuuliza, unataka nikusaidieje? Akaniambia nitafutie shilingi 400 tu niende kwetu nikamzike mama yangu kwa sababu nimemwacha juu ya makaa. Wakati huo mama yangu wa elimu naye amelazwa hospitalini Mombasa Makadara. Ya hali yake ni mbaya, yuko katika hali mahututi, na nimeitwa niende nikamwangalia. Huyu naye akaja, nikakumbuka na nilimwambia kesi yako, by the way ndivyo nilimwambia, kesi yako ni ngumu sana kuliko yangu, kwa sababu mama yangu ni mgonjwa na yuko hai, lakini mama yako already amekufa na hatuwezi tukafanya jambo lolote. Sikuwa na pesa, nilikopa 400 nikampatia. Huyo kijana akaniambia, siku moja nitakapopita hapa nitakuletea kuku kama nitakuja kukupata, lakini kama hatutawahi onana tena, watoto wako watakuja kusaidiwa. Mpendwa, sikujua kweli kama ni mimi, ni akiba nilikuwa ninaweka. Sikuwa na ufahamu ya kwamba mama pia atakuja afe na tuingia katika hali Ya kushindwa kumpeleka nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa. Mama nikaenda Mombasa, nikaenda nikamwangalia, baadaye mama akaja akaaga. Mpendwa, anyweshaye atakuja kunyweshwa mwenyewe. Mama akafa. Na kumtoa Mombasa kumpeleka kwetu nyumbani ilikuwa karibia 100,000. So hatukuwa na pesa, na mambo yakapita pita, mambo mengi kule nyumbani, hawa hawajiwezi, mambo mengi watu wakayaongea sana kwa sababu watu wanadharau. Lakini wacha nikwambie, ikifikia siku ya Alhamisi, pesa ya kumpeleka mama nyumbani ilikuwa imetosha na ikapita. Mungu alitenda muujiza. Bwana aliniambia, kitendo ulichokitenda siku moja, yule kijana aliyekukuta pale dukani ukampatia chakula na ukampatia tiketi akazike mama yake, hata wewe leo ninakutumania na mama yako utamzika bila deni. Mama tulimzika na hakukuwa na deni, na tukabaki na pesa zingine. Mpendwa, kuna azuiae isivyo, lakini huwa anaelekea uhitaji, na kuna anapeana na kumbe yeye anaendelea kubarikiwa. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Sikujua kama mama atakuja kufa nikikopea huyu fare aende akazike mama yake. Nilimwambia kesi yako ni ngumu, mama yako alide amekufa, lakini wangu ni mgonjwa ndio, lakini ako hai. Haleluya. Ndio nilimwambia, nikamwambia your case is so difficult kwa sababu mama yako ameenda na hatuna choice. Mama yako ni paka azikwe. Huyo kijana ndio aje asubuhi hiyo, alikuwa amelala kwa kanisa, kuna kanisa karibu hapo, alilala na watchman. Wakalala hapo na watchman, akaomba watchman tu amruhusu alale hapo, akalala hapo na watchman mpaka asubuhi kukacha. Sasa asubuhi kulipokucha ndio akaanza kuhangaika. Kwa bahati mbaya ama mzuri, Mungu akamwelekeza kwangu. Nikaja nikamsaidia, nikampa fare na akaenda kwa Ukambani, na ninatumaini ya kwamba alimzika mama yake. Haleluya. Sikukaa sana kabla sijalipwa hicho kitendo. Ulionyuithagia tumaĩ onake nĩakanyuithio. Wacha kushika sana. Hizi pesa huwa zinakuja zitusaidie, zisaidie wengine na zitaenda, na nĩtũrĩkua tuciĩtige. Unafikiri ni watu wangapi sasa mabenki wanafaidika kwa sababu mzee alibarikiwa akapata pesa, lakini hawezi akaambia mke wake na hawezi akaambia watoto wake. Sasa akifa hakuna mtu ambaye yuko na access ya hizo pesa, so benki wanajisaidia nazo. Mpendwa, wacha neno hili likaweza kutusaidia na kutusimamisha ya kwamba kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Uwe ule utari akihoya bado huyu anasumbuka, sababu Mungu amembariki, na ukimwangalia pia unamhurumia. Wewe hata huna, lakini yeye ako nazo, unamhurumia. Wapo rore arekira makuo makua ona ndũngĩmenya nĩ maki. Wa mũrĩre wake ona ndũngĩmenya ararĩa irio cia mũthemba gani. Kwa nini? Kwa sababu anataka aweke pesa ziendelee kukaa kwa mabanki. Yuko na milioni 2 kwa account, lakini ukienda kwake anakuambia hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alimwangalia yule mwanamke aliyetoa ndururu, akamwambia umebarikiwa. Kuna wengine walitoa pesa mingi, lakini walikuwa wameacha nyingi zaidi ya hizo kule kwa akaunti zao. Rekei tuteithanie, tutungatanire mahinda marĩa twĩ mũhuro wa riũa. Nisaidie, Bwana atakubariki. Nikusaidie, Bwana atanibariki. Ukinisaidia, Bwana atakubariki. Nikikusaidia, Bwana atanibariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Sababu unaweza nichukia leo, lakini kesho hujui tutapatana wapi. Hii dunia ni ya Mungu. You never know my tomorrow. You never know where I will be tomorrow. Kwa sababu kesho iko mikononi mwa Jehova. So usinione leo nikiwa hivyo nilivyo, unidharau. Nisikuone vile ulivyo leo nikudharau. Kesho yako ni kubwa, kesho yangu ni kubwa. You never know what God can do with me na kesho yangu. So nimeona leo tukaweze kujadiliana neno hili ya kwamba katika hii Mithali 11 na mstari wa 24 kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, na kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawadishwa. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Nafsi, ngoro ya mundu muheani ĩrĩikaraga ĩrĩ ndathime. Ngoro ya mundu muheani ĩikaraga ĩna gĩkeno. Mũndũ ũcio namuona ũkonaga mũndũ ũcio nĩ mũkenu, tondũ ngoro yake thĩinĩ nĩ mũheani, ena wendo wa kũheana. Haleluya. Atĩ ona ũthiĩte gwake mũndũ ũcio, hata ukienda kwake, hata kama hana chakula, afadhali aende atafute aje akupikie. Hata kama kasima ni kadogo, huwezi acha.
Huwezi ukawacha hata kama ni kadogo, hako kasema mtagawanya hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ni mkarimu. Na kwa hivyo maandiko yanasema kwamba nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, ĩrĩthiaga ĩrĩ ndathime. Mũndũ ũcio arĩtũraga mwega, ndarĩ lakini ũrĩonaga tenacio, tondũ ngoro yake ĩiyũrĩte gĩkeno kĩa Ngai, ngoro yake ĩiyũrĩte thayũ na kũheana kũingĩ. Ona atarĩ no akũhe nothing, ona atarĩ. Hallelujah. Atarĩ akũhe nothing tondũ ndarĩ, no enacio no akũhe anything. Mwathani Ngai arogocwo. So kama wewe ni mkono birika, wewe mkono birika wewe, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Nĩ mothũkũmĩte na nĩ wega, no nĩ wega ũkĩrore wone atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana makuĩte magacitiga. Ndũhũthĩre indo wega, mũrata wa Ngai, ndũhũthĩre mbeca, ndũhũthĩre mbia, ndũreke mbeca ikũige wega. Si wacha pesa ikuweke vizuri, rafiki ya Mungu. Acha pesa ikuweke vizuri. Tiga kuiga mbia, reke mbeca ikuige wega. Cha kuweka pesa unaweka za nini? Tumia. Tumia. Waigua nĩ ũgũthiĩ kũrĩa nyama, thiĩ ũgũre nyama ũrĩe. Ndio, waigua kũrĩa matumbĩ kura. No ti ũtindage wenyereketie na gĩtheri, nĩ gĩtheri gĩa kũrũgarũgia na mbeca ũigĩte, ũigĩire ũ mbeca bengi, umewekea pesa nani huko kwa benki. Ciana nĩ igathũkũma ciacio, tiga kuga atĩ ũrathũkũmĩra ciana. Watoto watapata yao, watasoma, Mungu atawasaidia, watatia bidii, watafanya kazi yao pia, nao Mungu awabariki. So nimeona ya kwamba tukaweze kugawanya neno hilo leo, na nĩngwĩhoka harĩa ũrĩ wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũkũgomana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Mungu akitupa nafasi, tutakutana wakati huu mwingine, Mungu wetu akituwezesha na Mungu wetu akitupa nafasi. Uwe na wakati mwema, wacha neno hili ukalitafakari. Usiwe mkono gamu, usiwe mkono birika, usiwe mtu wa kuzuia isivyo haki, kwa sababu utaelekea katika uhitaji, na anyweshaye atanyweshwa katika jina la Yesu. Shalom.